Leo nataka kuangalia jinsi ambavyo watu wanatajirika. Kafara ya kutoa mtoto haikuanza leo. Nitawasomeeni maandiko matatu yanayohusu watu waliotoa kafara ya watoto wao ili waendelee kuwa matajiri na pia waendelee kuwa madarakani. Unaona hao wanasiasa na watu mashuhuri huwa wanatoa kafara watoto wao ili wabaki mamlakani. Matajiri wanatoa kafara watoto wao ili wabaki katika utajiri. Na hii ndiyo kafara tunataka kuizungumzia leo. Wanaiita sadaka pia wao. Lakini leo wacha tuangalie, kuna watu wana sababu nyingi. Mtu anataka tu sifa, mtu anataka tu kuonekana, mtu anataka tu utajiri, anatoa mtoto wake, anamuua. Stori hii ilianza na wakati Mungu anataka kuua mtoto wa Farao, lakini Farao alikuwa amekosa na kijana wake wa kwanza akauawa. Shetani sasa, kwa vile kazi yake ni kuiga, akachukulia mbinu hiyo ndiyo yake. Maana sisi tulio wateule kulishakuja Yesu Kristo na akamwaga damu yake moja iliyotubeba sote, lakini shetani bado anachukua kafara, shetani bado anachukua damu. Ndiyo maana unaona watu mashuhuri, mtu akishapanda kama ni mamlaka, ni president, ni mfalme, ikitokea kwamba anataka kushuka, yuko tayari kutoa sadaka yoyote ili apate kubaki katika madaraka. Na mtu ambaye ashaonja utajiri kwa njia ya giza, akitaka kushuka chini, atafanya mbinu zote ili abaki katika ule utajiri. Hii ndio inasumbua siku za leo. Lakini wewe ukimwamini Yesu, damu ya Yesu inatosha kukutajirisha. Maana Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:12 inasema utajiri wote na heshima. Hebu rudia mstari wa kwanza tu. Utajiri wote na heshima ni wa nani? Kwa Mungu. Haleluya! Ni utajiri gani unatafuta huku nje? Ni heshima gani unatafuta huku nje? Yote iko ndani ya Kristo. Lakini ukimwacha Kristo utatoa kafara, utafanya mambo ya kafara. Soma tu mstari mmoja pekee yake.
12 inasema, utajiri na heshima kutoka kwako wewe,
Ehe. Utajiri na heshima kutoka kwako wewe,
nawe wawatawala juu ya wote,
nawe watawala juu ya wote,
na mikononi mwako mna uweza na nguvu.
na mikononi mwako mna uweza na nguvu. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29:12. Jamani, mmewaona wengi wengi sana. Mtu anamfanya mtoto wake dondocha firstborn, anatokwa na nyute ili amaintain utajiri wake, ili abaki katika utajiri wake. Ma MCA, wabunge na hao matajiri. Mtu anapoona miaka 5 inaenda kuisha, anaenda kwa mganga, anaambiwa lazima utoe mtoto wako wa kiume, anatoa kafara ndiyo abaki kuwa mbunge au mwanasiasa. Haya ni mambo yanafanyika kwa sababu wanatafuta utajiri na wanatafuta heshima ambayo mimi na wewe tunaipata bure kwa Kristo. Ukiingia kwa Kristo utaheshimiwa bure, utatajirika bure. Haleluya! Lakini ukimwacha Kristo utatoa mwanao, kama hata kufa atatoka nyute hapo kwa nyumba, ndiyo utajiri wako ubaki na ndiyo heshima yako ibaki. Naenda kusoma wafalme ambao walitaka kubaki katika madaraka na walikuwa wanataka washinde vita, na wakaenda kwa waganga kweli, wakaambiwa ni lazima utoe mtoto wako wa kwanza ili awe kafara, ndiyo ubaki kuwa mfalme, ama ndio uende ukashinde vita. Mimi na wewe tunaelewa leo vita vya kiroho, hatutoi kafara ya mnyama.
Damu, bali vita vya kiroho tunamkubali Yesu, na Yesu anasema vita si vyenu, vita ni vyangu. Ukimpokea Yesu tu vita vyote vimeisha. Haleluya! Lakini kwa sababu wenzetu hawana Yesu na wanataka kubaki mamlakani, wanataka kubaki katika utajiri, wanaamua kutoa watoto wao. Haleluya! Twende kwa Wafalme wa Pili 3 anzia 26. Kuna mfalme pale alitoa kafara ya mwanawe ili apate kushinda vita, abaki mamlakani. Unaona hata hii miaka 5 ya siasa ikiisha miaka 5 wanarudi, na ndiposa unakuta wakati huo wanaweza kutoa hata familia yao. Kile mganga atasema hiyo ndiyo itatumika. Haleluya! Anzia 3:26, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 3:26.
Kitabu 20
Twende mtumishi.
Nasoma kwa uwezo wa Yesu.
Amina.
Naye mfalme wa Moabu
Naye mfalme wa Moabu alipoona ya kwamba ameshindwa vitani,
alipoona ya kwamba ameshindwa vitani, alitoa pamoja naye
alitoa pamoja naye watu 700
watu 700 wenye kufuta panga,
wenye kufuta panga, wanajeshi hao,
ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu,
ili wapenye hata kwa mfalme wa Edomu. Ameshindwa vita Moabu, anaenda kwa mfalme wa Edomu. Si sawa? Haya, twende.
wala hawakudiriki.
Wala hawakudiriki, ni kama hawakushinda ama hawakufaulu, si sawa? 27.
Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza,
Ndipo akamtwaa mwanawe wa kwanza,
yeye ambaye angetawala mahali pake,
yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta.
akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu ya Israeli.
Kukawa hasira kuu juu ya Israeli.
Basi wakatoka kwake,
Basi wakatoka kwake,
wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
wakarudi kwenda nchi yao wenyewe. Huyu ni mfalme ambaye alitangaza vita na akaenda vitani, vita vikamshinda, akajikusanya tena kwenda, lakini hakudiriki, hakuridhika. Ndipo akamchukua mwanawe wa kwanza. Wapendwa, nisikize vizuri, unaweza kureflect mambo mengi kwa mafunzo ya leo. Akatoa mwanawe wa kwanza, akamtoa sadaka. Wacha nikwambie, hata leo kuna watu wanataka kubaki kwa mamlaka. Huyu mfalme alikuwa ameshindwa vita, ilikuwa ni asarende tu, achane na vita, lakini akaamua sitaacha. Ndipo akaenda akatoa sadaka ya mwanawe wa kwanza ambaye angetawala mahali pake. Israeli hawakuipenda hiyo ya kutoa hivyo, Israeli hawakuipenda. Ndipo watu wakaanza kumwacha. Hata mimi hapa Ongoro nikisema leo watu hawaji kanisani, Samson, wacha nimpe ghost fulani, nichukue Samson nimrushie ghost fulani, ndio watu waje hapa. Mkigundua hamtakuwa. Watu walipogundua kwamba huyu mfalme ametoa mwanawe wa kwanza, wakamwambia wakamuondokea. Lakini alikuwa anafanya hivyo ili kubaki katika madaraka na kushinda vile vita. Lakini hata alipofanya hivyo hakufaulu, maana watu wa Israeli waliona na wakamkataa, wakamwambia hii si desturi yetu, hii ilikwisha. Haleluya! Lakini kwa nini anafanya hivi? Anafanya hivi kwa sababu hata Ibrahimu aliambiwa na Mungu. Shetani anaiga. Kwanza weka hiyo point, shetani anaiga. Ibrahimu aliambiwa na Mungu, nitolee mwanao wa kwanza ambaye ni Isaka, si sawa? Nitolee mimi kama sadaka, vile vile ambavyo imeandikwa hapa. Ibrahimu alipewa maagizo na Mungu, chukua Isaka, nenda ukanitolee. Mwanzo 22:14, ama ukianza Mwanzo yote inaweza kukufaidi, hatutasoma, lakini ni Mwanzo 22:14.
Ama ukianza 11 pia si vibaya. Ibrahimu anaambiwa na Mungu mwenyewe, chukua huyu mwanao, nenda ukanitolee sadaka. Mungu pale tuliposoma hilo andiko la Mambo ya Nyakati, kuna mahali imeandika Mungu hujaribu mioyo yetu. Ukisoma mpaka hiyo 12 mpaka 17, hapo katikati utakuta kuna mahali pameandikwa maana Mungu hujaribu mioyo yetu. Ndiposa Ibrahimu anajaribiwa moyo na Mungu, anamwambia nenda ukanitolee mwanao. Ibrahimu hakupinga, maana ni Bwana amesema. Akatoka na mwanawe Isaka anaenda kumtoa sadaka. Mungu alipokuwa anamjaribu Ibrahimu akaona moyo wake uko tayari kabisa kutoa Isaka. Mungu akamwambia hapana, usimchinje huyo. Angalia mwanakondoo pale ameshikwa kwenye kichaka, chinja huyo. Sasa hao walio duniani walibaki na hiyo kwamba Ibrahimu aliamini, lakini Ibrahimu hakumchinja mwanawe, alipewa mwanakondoo ambaye huyo mwanakondoo damu yake inasimamia Yesu Kristo leo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa shetani alipoiga mpaka leo anawaambia watu watoe kafara ya watoto wao. Wapendwa, mimi na wewe usiwahi kufanya upumbavu kama huu. Utajiri na heshima iko kwa Kristo. Utamtoa mwanao kafara na watu wakukimbie, umepata faida gani? Huyu mfalme tuliyesoma wa Wafalme wa Pili 3 pale 26, si alimtoa mwanawe wa kwanza, watu wakaona, akamchoma moto. Yaani ilikuwa hata si sadaka ya siri, yaani yule mtoto alitolewa akawekwa akachomwa moto kama sadaka ya kuteketeza, na watu wakaangalia, huyu kama anaweza kuteketeza mwanawe, wacha tumuondokee. Na wewe utafanya kafara mbaya na watu watakuacha. Hivi leo ndani ya kanisa hapa kuna viti viko tupu. Nikiingiwa na tamaa nataka kujaza watu, niende nifanye mambo yale nimewaambia, hamtanikubali. Mkiona hamtanikubali, nitakuwa nimepata hasara kona zote, lakini ni afadhali kungojea wakati wa Mungu ambapo nitapata kweli na kuheshimiwa kweli. Haleluya! Sasa watu wanataka ku maintain status yao. Hivi sasa president wetu aambiwe tu uchaguzi unakuja na utabiri au unabii unasema wewe utaanguka. Wewe unafikiri akiambiwa utoe mtoto wako wa kwanza ndio ubaki hapo hapo, atakataa? Na atasema chukua, chukua mtoto wako, sio anaitwa Nick, chukua chukua haraka haraka, haraka haraka, kwa sababu anataka kumaintain kuwa pale juu. Ndio huyu mfalme alikuwa anataka kubaki kwa madaraka na ashinde vita. Sisi vita vyetu Bwana atatushindia, na sisi ni zaidi ya wafalme. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usione watu wana magari makubwa, usione watu wana manyumba makubwa, usione watu wana pesa ndefu ikakuingia tamaa kwamba hata mimi naweza kuwa na ile. Na wacheni niwaambie vijana majenzi hao, wazee wanaelewa, wamepitia mambo mengi. Nyinyi majenzi ndio tunazungumzia sana. Utaona kijana mwenzako juzi tu mmekuwa naye mtaani, akirudi akiwa na gari kubwa, alafu akitembea anafanya kupa 5,000, yaani ukanywe chai, ukirudi tena anakupa 10. Yaani pesa ziko, jiulize zimetoka wapi? Vijana wadogo wadogo wanaendesha magari makubwa. Sikatai, Mungu anabariki kila mtu, lakini tuangalie jamani, tusije tukafanya kafara ya wapumbavu. Haleluya! Vijana wengi saa hii, na shetani anatafuta tu watu. Kuna mtu namuona juzi hapa, kesho pale, tayari ana bonge la ghorofa, ana bonge la gari, jamaa yuko sawa. Jiulize ni nini huyu mtu amefanya. Watu wanafanya kafara. Haleluya! Na hatataka kushuka tena. Kila kunapotokea shida anasema sasa mimi wacha nitoe mtoto wangu, ama wengine wanaenda wanatoa kizazi chao kabisa kabisa. Azai yeye sasa, lakini atabembea. Vijana wetu msiwe na tamaa. Watu wazima wenyewe wafalme wamekuwa na tamaa na hawakufaulu. Je, nyinyi? Pata chako cha kweli kuliko kutoa kafara ya mtoto wako. Haleluya! Wacha tuende kwa andiko lingine, Wafalme wa Pili 16:4. Ahazia huyo. Wafalme wa Pili 16:4. Hawa ni wale walitoa watoto wao.
Yaani mtu anatoa mwanawe mpendwa, haleluya, anatoa firstborn aende kwa sababu ya kutaka kuwa na majumba na magari na kuwa na heshima ya kidunia. Soma mtumishi 16:4. Huyu ni mfalme Ahazia.
Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa 16 mstari wa 4 inasema, kisha
Anzia moja tu mpaka 4. Anzia moja mpaka 4.
inasema katika mwaka wa 17
Yes. Katika mwaka wa 17
Peka mwana wa Remalia,
Peka mwana Remalia,
Ahazi mwana wa Yothamu
Ahazi mwana wa Yothamu mfalme wa Yuda alianza kutawala.
mfalme wa Yuda alianza kutawala.
Ahazia anaanza kutawala, mfalme Ahazia huyo. 2.
Mstari wa 2, alikuwa na umri wa miaka 20
Yes. Alikuwa na umri wa miaka 20 alipoanza kutawala,
alipoanza kutawala. Akatawala miaka 16
akatawala miaka 16 katika Yerusalemu,
katika Yerusalemu. Wala hakufanya mema machoni pa Bwana Mungu wake
wala hakufanya mema machoni pa Bwana. Alikuwa mfalme mbaya huyu, si sawa? Hakufanya mema machoni pa Bwana wake kama Daudi babaye.
kama Daudi babaye.
Kumbe huyo Ahazia ni babake ni Daudi.
Daudi.
Tunaenda tukipata mambo polepole. Ahazia babake ni Daudi. Twende.
Mstari wa 3, lakini aliendea njia ya wafalme wa Israeli
Ndiyo. Lakini aliendea njia za wafalme wa Israeli
hata akampitisha mwanawe motoni,
hata akampitisha mwanawe motoni,
sawasawa na machukizo ya mataifa
sawasawa na chukizo ya mataifa
Bwana aliofukuza mbele ya wana wa Israeli.
aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Haleluya! Ahazia anamtoa mwanawe kama wale Waisraeli waliomwasi Mungu. Ahazia anamtoa mtoto wake, anamtia katika moto, anamfukizia, anamtoa kama sadaka. Wapendwa, mkisikia ya kwamba watu wanatoa sadaka na kafara na matambiko, haikuanza leo. Haya mambo yalianza kitambo, ni kujiepusha nayo tu, maana hata waliotutangulia waliomwasi Mungu walitoa kafara na sadaka za watoto wao wenyewe. Haleluya! Kuna hili jambo bado najaribu kulitafuta katika roho. Ukienda kwa mtumishi anakwambia, ikiwa mtu wa mataifa akienda kwa mganga anaangalia pesa na sadaka nzuri anapeleka. Sasa wewe nawe kwa nini usimtolee Mungu wako kitu kizuri? Wacha nikwambie, huo msemo sio mzuri sana kwangu mimi, kwa sababu maandiko ishatuambia kwamba Mungu anatuambia tutoe kwa hiari, na kile tulicho nacho kiwe kinampendeza. Ni sawa? Lakini kama tutajilinganisha na mtu anakwambia ukienda kwa mganga utatoa ng'ombe 5, utatoa nini, mbona kwa Mungu utoi hii? Hilo linganisho sio zuri. Mungu anaangalia moyo wako na uko na nini. Je, kama mganga anataka ng'ombe 10, mimi sina. Huku kwa Mungu, Mungu ananijua mpaka roho yangu. Hata kama nina 3,000 anajua hiyo ndio ninayo, na nikimpa hiyo Mungu anaridhika. Kwa nini tujilinganishe na waganga? Pigia Yesu makofi mazuri. Ninyi mkienda kwa waganga mnatoa zaidi, mnatoa. Yeye alienda kwa mganga, aliwahi kwenda huyo mchungaji ama nabii anayekwambia shafika huko, kwa sababu kwa nini alinganishe mganga na wewe ulienda kwake ili upate usaidizi? Huwa si maneno mazuri. Wakati tuko kwa Kristo, tuamini kwa Kristo anaweza. Tusilinganishane tena na waganga wanachukua ngapi. Wacha wachukue, maana wanachukua hata watoto. Waganga wanachukua hata damu ya watoto. Sisi hatuchukui hivyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananijua, Mungu anamjua Mama Teresia, anamjua pale Joseph. Ikiwa umekuja kwa Mungu na kile Roho amekwambia hii inahitaji nimpe Mungu, kwa hiari yako mwenyewe ukiitoa vizuri, nakwambia hata wiki haiwezi kuisha kabla kengele ya baraka haijalia. Nakwambia tu ule ukweli wa Mungu, utoe tu kwa moyo wako kile ulicho nacho. Wakati ashakuonya hataki kilema, toa kile ulicho nacho kwa moyo wako, alafu mpe, atakubariki zaidi. Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Jamani, si mnaona kutoa kafara watoto haikuanza leo.
Bado iko na ilianza na watu waliokuwa juu wametawala, waliokuwa na mali, wanaona sasa mimi nitatolewa katika ufalme. Hapana, hata kama ni kijana wanataka wachukue, lakini hiyo haiwapi heshima. Heshima na utajiri iko kwa Kristo. Heshima na utajiri iko kwa Mungu. Shikilia Mungu vizuri, shikilia Yesu vizuri, utaheshimiwa popote uendapo, maana damu ya Kristo ndiyo mwisho wa kila kitu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma kitabu kingine, mfalme mwingine aliyetaka kusimama na kudhihirishia watu kwamba bado ni mfalme na hakuelewa mafumbo ya roho ni Herode. Mathayo 2 pale, Herode anataka kumuua Yesu. Anasema huyu mfalme aliyezaliwa wa Uyahudi si anakuja kuchukua ufalme wangu? Basi ninaua watoto wote. Hebu angalia kwanza, tumeanza na watoto. Herode anasema ni Mathayo 2. Unajua hiyo haikuwa kwa ratiba yangu, zinakuja katika roho tu. Mathayo 2, vile ninavyojua ni Mathayo 2, na haitanipiga chenga hapo, lakini wacha tuiangalie. Najua ni Mathayo 2. Ni Mathayo 2 hapo. Mfalme Herode ni muoga, anaogopa kwamba kama kumezaliwa mfalme mwingine ndani ya Uyahudi, mimi nitaenda wapi? Mfalme Mathayo 2:16 pale. Mathayo 2 ukianza 16 pale, Herode ameletewa ujumbe kwamba kumezaliwa mfalme wa Wayahudi. Ah, mimi nitaenda wapi kama kumezaliwa mfalme? Lakini hakuelewa kwamba Yesu ufalme wake ni wa mbinguni na duniani yote, si wa hapa peke yake. Herode akababaika, akataka kumuua Yesu kama kafara, mtoe kafara baki katika uongozi. Lakini ashukuriwe Yesu, maana ni Mungu alipishana nao. Kwa kipindi cha Yesu kupishana nao, Herode aliua watoto wengi sana, very innocent, akamwaga damu. Alisema kila mtoto mwanaume chini ya miaka 2 panga, si kafara hiyo. Aliua watoto wengi, akimtafuta mmoja tu ambaye aliambiwa huyo atakuja kurithi ufalme wako. Kwa hivyo viongozi wote na watu walio na kazi za juu na utajiri huwa hawataki kushuka, ni afadhali wafanye kafara yoyote ili wabaki pale walipo. Herode hakutambua Yesu amekuja kwa sababu gani, lakini uoga wa kuondolewa uongozini aliua watoto wengi. Sijui kama figa imetajwa hapo, lakini alichinja watoto wa chini ya miaka 2 wengi sana. Ni kumaanisha kafara ya mtoto huwa ina nguvu kwa ufalme wa giza. Mtu yoyote anayetaka kuingia Illuminati, mtu yoyote anayetaka kumtumikia shetani, akitoa sadaka ya mtoto wake, huyo mtu huwa anainuliwa viwango vya giza vya juu sana. Ndiyo maana wanaangalia sana kafara ya mtoto, maana ina utajiri na heshima ya nguvu za giza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna wachungaji ambao wameingia humo. Ukiingia kanisani watu wamejaa mpaka mlangoni wamefurika, lakini hiyo isikutishe kama una hekima ya Mungu. Wateule ni wachache. Watu wanapenda mahali kuna watu wengi, watu wengi. Hao watu wengi wanaenda mbinguni kweli? Jiulize hilo swali. Ni wengi kweli hawa, lakini wanaenda. Ndiposa usitishwe, pengine mwenyewe ametoa kafara. Wacha nikwambie, kuna watu kifika Jumapili hata walikuwa wataki kwenda kanisani, lakini mchungaji ambaye anatumia nguvu za giza ameingia kwa private room, anasema Yesu collect watu wote, hata wale wanaoenda Beroya, wabebe walete hapa. Unakuta unaamka hata ulikuwa hutaki kwenda, unaenda mbio, unapanda gari, unaingia, unaenda Nairobi mpaka, yaani unaenda mwenyewe Nairobi uingii. Yaani ukiulizwa kwa nini umepanda gari kwenda kanisani Nairobi tu, unasema hata sijui, kwa sababu wao wana matambiko yao na nguvu zao za giza baada ya kutoa kafara ya watoto wao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi vile umekaa hapo, afadhali ufe maskini na watoto wako, lakini usikubali mtu akwambie twende mahali tukifika.
Utatajirika. Nakwambia, ukitoa mwanao umeisha, ukifanya kafara umeisha. Maana ile heshima na utajiri unaotafuta hautaupata, maana kuna mfalme hapa ametoa na watu wakamkimbia. Utatoa na watu wakukimbia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Huu ujumbe ni wa kukufungua macho. Nina roho yangu inalia sana na vijana wadogo. Ninaangalia mtandao, ninaangalia vile mambo yanavyoenda. Kijana miaka 16, 20 anatajirika, mara wiki mbili wiki tatu wamekufa. Vijana wamekufa tu wengi, pengine nyinyi hamfuatilii. Unaona kijana wa miaka 25 ati ni milionea, milionea kijana wa miaka 25, na akifa hata pesa ya kumzika mpaka watu wachange, na ni milionea. Wanaingia kwa haya mambo. Kuna wengine wanaweka option ya kutoa ndugu zao, hiyo ni option ya pili na ya tatu. Anatoa ndugu yake, anatoa mke wake, ana maintain tu. Wengine wanatoa rafiki zao, lakini hao wa kutoa rafiki na nini wanakufa haraka. Ataendesha magari makubwa, lakini anakufa haraka. Nimeona kwa mitandao, yani vijana wadogo wameenda na wengine wataenda kwa sababu ya tamaa. Usitake kutajirika kwa njia usiyoielewa. Alafu Biblia inasema katika Methali 18:24 ya kwamba usifanye marafiki wengi ni kwa uangamivu wako. Si kila mtu lazima awe rafiki yako, kijana, mzee. Kuna watu wengine ondoa katika listi, si kila mtu. Angalia anaongea nini, anafikiria nini. Ukishaona huyu hatuendani, ondoa kwa listi. Na anakwambia unajua bana, jana tulienda mahali usiku, tulipofika tukakutana na madosi bana. Na hata fulani tulikuwa naye. Sasa amekutana na mdosi ambaye ukitajiwa ni milionea, ni wapi hapo alipokuwa yeye? Achana na huyo rafiki hakufai. Lakini unakuta vijana wanaingia, wanapata utajiri wa haraka na wanakufa haraka. Nimewaona wamezikwa hata karibu 10. Wale naohesabu hata ni zaidi ya 10 kwa mtandao. Vijana wadogo wadogo tu. Alafu wanasema hati sisi sijui wanasema sijui ni exchange, foreign exchange, kitu kama hiyo. Hati wao ni wabadilishanaji fedha. Wewe utabadilisha fedha kwa mwaka mmoja na magari matano na nyumba 10, wapi hizo? Umetoa wapi? Kuna kitu umefanya, ambia watu ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Rua amesema ukitaka kuwa na amani ya roho ni umpate nani? Yesu. Hakuna amani huko kwengine, hakuna amani. Amani iko ndani ya Kristo peke yake. Wafalme wa Pili hiyo hiyo 21. Kwa vile nimeleta ujumbe huu, nitaacha nafasi ya maswali. Ni ujumbe unaohitaji kutafakariwa zaidi na zaidi. Niko na nafasi ya maswali leo kwa sababu ya ujumbe wenyewe vile ulivyo. Wafalme wa Pili 16 ama 21:6. 21:6. Kuna mfalme pia pale alimtoa mwanawe. Huyu ni mfalme Manase. Hapa tunazungumzia Manase. Yeye pia alimtoa mwanawe akamchoma akamtia motoni kama sadaka. Na hawa ni wafalme. Kama wafalme walikuwa wanaweza kutoa watoto wao, wale waliokuwa chini yao si walikuwa wanafanya zaidi? Haleluya! Lakini leo ninakufunza kafara ya wapumbavu haitakupeleka mahali. Haleluya! Twende mtumishi, twende.
Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 21 mstari wa 6 nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Akampitisha mwanaye motoni,
Akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga,
akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi
akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi,
na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana
akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana
kumkasirisha.
hata kumkasirisha. Haleluya! Huyu ni Manase mtoto wa Hezekia. Utasoma tu mwenyewe mwanzo utaelewa. Mimi napenda kueleza tu, ila huwa sifundishi kitabu kabla sijakisoma, lakini kwa ajili ya muda wetu huwa napenda kuchukua sehemu naeleza unielewe. Ukirudi nyumbani kupumzika, soma mwenyewe. Huyu ni Manase mtoto wa Hezekia wa mwisho aliyemzaa ndani ya ile miaka 15 aliyeongezewa. Hezekia, si mnajua stori yake. Alipopewa miaka 15 hapo katikati alizaa mtoto anayeitwa Manase aliyetawala vibaya sana. Huyu Manase akaenda kupiga bao na akamtoa mwanawe akamchoma kama sadaka, Akaanza kufuatana na wachawi. Ni kumaanisha watu walikuwa wamemkataa Manase na yeye bado anataka kutawala, ikabidi aende ampitishe mwanawe motoni, alafu akatazama bao ni ramli nafikiri, alafu na mengine hayo yaliyotajwa mbele, uchawi na nini. Kwa hiyo Manase hakuwa mfalme mzuri, na ndio aendelee kuwa mzuri, Bwana alikuwa ashamkataa, maana alifanya machukizo mengi machoni pa Bwana. Sasa Bwana akikukataa, anatafuta njia mbadala, ambayo njia mbadala ni kumtoa mwanawe kafara ili azidi kubaki katika ufalme. Na hivi ndivyo watu wanafanya hata saa hii. Ukishaona mtu ni mashuhuri, hawezi kubali kutaka kushuka. Ninawaambia 2027 mtasikia vituko, na wengine hata hao walio katika hizo hali, watoto wao mnawasikia wanakufa kila siku, kwa sababu hawataki kuondoka katika sehemu ile. Wanataka kuonekana na magari makubwa, majumba makubwa na mambo kama hayo, wa maintain hali yao ya kimaisha, hata kama ni kugharamika na kutoa mwanawe. Haleluya! Nimewaambia jambo moja, vijana, wazee na wamama, hata kama uko na jirani yako anakula vizuri, ana gari, ana manyumba, usiingie tamaa, hivyo ni vyake, si sawa? Hujui alifanya nini. Wewe amini, siku yako ni moja, na Yesu atakupatia kilicho chako, ambayo Biblia inasema katika Mithali kwamba baraka za Bwana hazina huzuni. Hautahuzunika ukipata kilicho cha Bwana. Haleluya! Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Tengeneza. Imbia Yesu mpendwa, kuimba pia ni sadaka. Tengeneza. Tengeneza. Chombo upendacho, maana mimi ni udongo, nawe mfinyanzi. Ukikutana na Samsoni mwambie aache usherati, maana shetani ashamuona na akamwangalia vizuri kwa mbali, na shetani amemtuma Delila aje amwangushe. Ukikutana na Samsoni mwambie aache nini? Usherati, maana shetani ashamuona, anamwangalia na ashatuma Delila ili Delila aje amwangushe nani? Samsoni. Ukiwa hapa, hayo ni mafumbo. Tafadhali ukikuta mwenzako anaenda njia hiyo, mwambie hii siyo njia, umetegwa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, watoto wadogo wanakufa, watoto wadogo wanakufa kwa tamaa. Ati mimi ushangaa, 19 years mtu ni milionea. Ah, bilionea zaidi, bilionea hata zimetoka wapi hizi pesa eh? Wanafanya kama vile wa Nigeria wakienda kwa ngoma zao zizo za kitamaduni ama sekula, ati 1,000 moja mtu anaweza kuwekea mtu mwimbaji kwa kichwa, anamwagia pesa. Ikiwa mtu anaweza kumwaga 1,000 moja kwa dakika 10, ni elfu ngapi hizo zimepita? Bilioni. Yaani ni kumtuza tu mwimbaji, anamtuza mwimbaji elfu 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 elfu, kijana mdogo. Na hata tukipelekwa kwao wakati amekufa, hana nyumba, wazazi wake hawana nyumba, na huku anamwaga pesa. Pesa zina masharti, aliambiwa usijenge huku. Unaona vitu kama hivyo, usisaidie watu wa kwenu. Vijana mlio hapa, fanya kazi ya jasho lako, tamaa hizo wachana nazo.
Haleluya, haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya! Ah, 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 ah. Yes, huyo ndiye Yesu, huyo ndiye Yesu tunayemtukuza. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Unacheka na mimi hapa ndio kibaruani kwangu, hapa ndio napokea kwa Yesu sasa. Hiyo kucheza ndio kubarikiwa kwa haleluya. Niliwaambia ikifikia kwa Yesu tutakuwa wazimu kabisa. Haleluya, haleluya. Manase, huyo Manase anafanya mambo ya ajabu, lakini kuna sadaka ambazo Mungu pia anaweza kuzikataa. Sisi kama wateule, nataka kitu tuelewe. Tuko kwa sadaka, wacha nifundishe hii. Kuna sadaka ambazo Mungu anaweza kuzikataa ama kukukataza usichukue, na nitawasomea andiko niwaeleze mpate kuelewa. Tuko kwa sadaka, alafu nielewe vizuri. Kuna mtu mmoja nafikiri ni Wafalme wa Pili, anaitwa Naamani. Naamani ni Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 5. Naamani alikuwa ni jemedari wa jeshi, na akapewa habari na mjakazi aliyekuwa anafanya kazi nyumbani kwake kwamba kuna mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha aende kwa Elisha akapate kuponywa. Lakini Naamani rohoni mwake na tamanio lake alikuwa ni aponywe na mtu mashuhuri, sio mtu wasiwasi kama Elisha, Eliya ama Elisha. Ilikuwa ni aponywe na mtu ambaye hata alipofika pale akadharau sana. Alipoambiwa nenda uoge mto Yordani akadharau sana, maana alikuwa anajisikia kwamba yeye ni mtu mkubwa na hafai kupishana pishana mabega na vijitu vidogo kama kina Elisha. Ilikuwa ni kama amekuja kumharakisha Elisha, fanya kazi yako haraka bana, mimi ni mtu mkubwa nataka kwenda, fanya kazi haraka. Kwa vile Elisha si kitu, yeye ni jemedari. Haleluya! Ilipofikia wakati wa Naamani anataka kutoa sadaka, Mungu alikataa. Wacha twende kwa maandiko hapo hapo, nisomee mstari wa 15. Mungu anakataa kwa sababu kitu fulani nitakueleza. Soma 15, tushuke hapo chini. Wafalme wa Pili 5:15 tafadhali. 5:15 Wafalme wa Pili. Kama usikii Kiswahili Second Kings, kama usikii oh, okay, twende.
Kitabu ni Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 15 inasema, akamrudia yule mtu wa Mungu,
Akamrudia yule mtu wa Mungu,
yeye na mafuatano yake yote,
yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake, akasema, hasa tazama.
Akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote.
Ngapi hiyo?
Wafalme wa Pili 5 kuanzia 10.
Akasema, sasa tazama, najua kwamba hakuna Mungu duniani mote. Endelea, ila twende tu, nimepata.
Ila katika Israeli.
Ehe, ila katika Israeli.
Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako.
Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako.
16.
Ndiyo.
Lakini akasema,
Lakini kama akasema, kama Bwana aishivyo,
kama Bwana aishivyo, ambaye amesimama mbele yake,
ambaye nimesimama mbele yake,
asipokei kitu.
sipokei kitu, sipokei kitu.
Akamshurutisha apokee.
Rudia 16.
Sawa, 16 nitarudia.
Ehe.
Lakini akasema, kama Bwana aishivyo mbele,
Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu.
sipokei kitu. Akamshurutisha apokee.
Alimshurutisha apokee, Lakini akakataa.
lakini akakataa.
Hapo chini pia bado Naamani anazidi tu kumwambia, si uchukue vitu vya udongo, vitu vya thamani, lakini Elisha anakataa. Mstari wa 19 inasema akamwambia, enenda kwa amani basi, akamuondokea mbali. Nimeanza kukueleza kidogo, kuna sadaka Mungu anaweza kukukataza usichukue, ama mimi mchungaji nisichukue, haswa sisi watumishi. Naamani alikuwa na madharau, hakuwa na tumaini kwamba Mungu wa Elisha anaweza kumponya. Na alipoponywa sasa anapeana sadaka kwa Elisha. Elisha akamwambia, kama Bwana aishivyo mimi sipokei. Akazidi kumbembeleza, lakini Elisha akakataa mpaka mwisho akamuondokea. Mstari wa 19 akamuondokea. Hii inamaanisha nini? Utaenda kuhubiria mtu ambaye ana madharau na Bwana atakukataza usichukue sadaka yake. Kwa sababu gani? Sisi tunapohubiri Injili, kuna watu wanatutega na maneno, wanatutega na tamaa, kwa sababu kuna msemo inasema siku hizi kwamba watumishi ni tamaa ya pesa tu. Sasa ukimwombea, ukimhubiria, yeye anajua huyu anataka pesa huyu. Sasa roho aliye ndani yako atakukataza usichukue, kama vile Naamani alivyokuwa anatoa sadaka yake ili aonyeshe kwamba Mungu wenu kumbe pia ni pesa tu, ni pesa yangu imeniponya. Lakini Mungu alitaka Naamani ajue ameponywa bure, maana kwa Yesu ni bure. Haleluya, haleluya. Roho wa Mungu anamwambia Elisha, hii sadaka usichukue. Kuna mahali tunaweza enda tukahubiri tukaambiwa hii sadaka usichukue, kwa sababu watu wa pale wametutega. Tukichukua tu wanasema hawa watumishi si unawaona, tamaa tu, waizi tu hawa. Unaona sasa? Sasa Mungu anakwambia hapo mahali usichukue, na ukisikia sauti hiyo wachana nayo, maana Mungu anajua walio na madharau ni kina nani. Haleluya! Je, Naamani angempa mtumishi Elisha na apokee tu kwa furaha, asante. Maana kuna watumishi wengine ukiwapa cha kwako hata anapiga magoti, yaani kwa Mungu kwake, asante Naamani, asante. Naamani akaenda nyumbani akijua pesa yake ndio imemponya. Sasa ameponywa bure, ajue si pesa yake inaweza kumponya. Haleluya! Na wewe siku moja utaombea mtu na usichukue hata peni, ajue Mungu alitupa bure na tunapeana bure. Mathayo 10 mstari wa 8. Utaomba na mtu apone mgonjwa na Mungu akwambie hapo usichukue kitu, ondoka, yeye atakulipa huko unakoenda. Lakini watumishi wengi ambao hatuko rohoni, hata kabla hatujaanza kumwombea mgonjwa tushapiga mahesabu, huyu atatoa sadaka kweli? Hapa nitakunywa chai ya maziwa hapa. Ukiona majani imetumwa peke yake bila maziwa, sasa unaomba ukiwa hauna ile roho imekufa, unaomba baba, baba ponya tu. Yaani hukuona maziwa imekufa. Wewe hata kama utakunywa rangi, chapa kazi ya Yesu. Yesu anajua mahali atakapokulipia ni wapi, sio pale umeomba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa. Kuna kwengine tunaenda tunaomba, tunafanya kazi ya Yesu, tena sisi ndio tunatoa 200 na tena turudi na fea ye. Yesu atalilipa baadaye. Lakini watu siku hizi wamezoea, hata tukiwa tunahubiri unasikia mtu anakwambia tu, najua nyinyi mwisho mtamaliza na sadaka. Ongea ongea yote hayo naongea, lakini mwisho tutamalizia na sadaka. Sasa kuna wakati ni lazima tuseme kazi ifanyike, watu wajue kwamba Mungu wetu ni Mungu wa kweli na anafanya kazi bure. Kutoa kwako ni kwa hiari na shukrani. Haleluya. Kuna wakati tunaweza enda open air. Ile open air, kama Mungu ametupa pesa za open air tuko nazo. Kuna wakati katika hiyo open air tutachukua sadaka kwa sababu Mungu ashafanikisha hiyo. Lakini kama hatuna, tuna upungufu, tuna uwezo wa kuitisha sadaka, si sawa? Lakini kama Mungu tumewajua, wakati kuna vitu inafaa tuelewe katika roho. Wakati tunaomba kwamba tunaenda open air, Mungu anatubariki na pesa na vile vitu tutaenda navyo, si sawa? Kwa hivyo kuna uwezekano tukaenda pale tukachukua ama tusichukue, kwa sababu inategemea roho anasema nini.
Pengine mahali tumepeleka injili ni mahali pagumu, mahali pagumu kama wapi? Ninawi. Ninawi, mahali pagumu. Hata ukisema haleluya amen, unapurua jiwe tayari uko nyuma. Mahali pagumu. Sasa pale Mungu ashakuandaa kabisa, usiitishe sadaka, wache watu wapone, alafu waje wenyewe waseme ah, kweli hawa ni watumishi jamani, tumewapurapura mawe hapa wiki moja, lakini kumbe watu wanapona. Wadhihirishwe mwenyewe, Mungu ajidhihirishe mwenyewe. Ndiyo maana sadaka ya Naamani ilikataliwa, kwa sababu kama Elisha angechukua, Naamani angeenda kuketi na jeshi lake na watu wake, awaambie yule mtumishi ni pesa tu anataka, nimempa 10,000 anababaika, pesa yangu ndio imeniponya. Lakini vile alivyoachwa haikuchukuliwa, akifika kule akaambiwa umepona. Hey, nimepona. Nani amekuombea? Ni Elisha bwana. Amechukua pesa ngapi? Bure tu. Ah, watu wote wanashangaa, bure. Umezunguka mahospitali yote hayo, umefika kwa mtumishi amekuombea uko hivi na ni bure. Hakika kuna Mungu. Sasa hapo ndio tunainua jina la nani? Jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yohana 10 mstari wa 12, namalizia hapo, niachie hapo, saa 7 imefika. Nitapeana dakika 10 tu za maswali. Soma Yohana 10:12. Kuna watu ni wa mshahara tu. Unaona hii kazi ya Yesu, usibabaike roho kwamba utatajirika lini. Unaona kama kuna wachungaji kama sisi tuko huku vichochoroni, unakuta mtu hata halali kwa nyumba yake, anapiga mahesabu, nitapeleka lini gari kama Ng'ang'a. Hiyo hesabu hiyo inakujia nini? Wewe ujiulize watu wataokoka lini, wangapi? Lakini mtu yuko huku mtaani anapiga mahesabu, sasa mimi ni mchungaji, huyu Mungu kwani anioni? Mbona mimi siendi na benzi kama vile fulani fulani? Hiyo ni kulalamika. Mungu anajua tutaifanya kazi mitaani mpaka mwisho, maana tukiondoka mitaani, nani atafanya mitaani? Haleluya! Lazima tuwe mitaani ndio watu waokoke mitaani. Haleluya! Mwenzangu alipewa Nairobi, ni neema ya twende mtumishi.
Kitabu Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 12 inasema, mtu wa mshahara wala si mchungaji,
Ehe. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, akimuona mbwa mwitu anakuja,
ambaye kondoo si mali yake, muona mbwa mwitu anakuja, huwawacha kondoo na kukimbia,
anaacha kondoo na kukimbia,
na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jiulize, wewe ni mtumishi gani? Wewe ni wa mshahara ama wewe ni mtumishi wa Kristo katika roho? Kwa sababu mtumishi wa mshahara, wapendwa, kumeharibika sasa hivi. Hata kwa hii mitandao tunayoangalia, unakuta mtu anamwambia mchungaji kabisa kama mimi, anamwambia kondoo, tuma 200 hapo nikuombee, hiyo ni sadaka ya madhabahu, tuma 200. Mtu anasema mimi kwa sasa sina, anamwambia nenda utafute basi, alafu utakuja nikuombee. Yaani mtu anaumia na wewe mpaka upewe pesa ndio uombe. Ndio hatukatai sadaka na tunajua ni vizuri kutoa, lakini mtu ashakwambia hana, wewe omba. Yesu atende, atakuja kushukuru mwenyewe kwa sababu alikuwa hana na amepona. Haleluya! Lakini mtu anakuregesha anakwambia, tafuta 200, tafuta 300 uje nikuombee madhabahu, nikuombee, nikuombee. Sasa huyu si ni mchungaji wa mshahara huyu, bila pesa hawezi ombea mtu eh? Kwani hiyo 200 ndio itamgusa Kristo kule juu, alafu Kristo aponye? Hiyo 200 kama hakuna Kristo aguswi. Kristo anagusa mtu mwenye imani. Imani unaweza, yani Kristo anajua roho yako, anajua mioyo yetu. Amesema kwa Mambo ya Nyakati ule wa kwanza 29 mstari wa 10 na hapo, anachunguza mioyo yetu. Kama huna kweli, mimi mchungaji nilikuombee, utakuja kushukuru baadaye. Si tumeyaona hapa, dada yetu Joyce alikuwa akiletwa hapa, tunamuombea anaenda, lakini alipopona akakumbuka nilitamkiwa jambo mahali, alituita tukaenda tukala pilau. Haleluya, akashukuru. Je, kama ningesema nyinyi mkimleta Joyce kila Jumapili hapa ni 400, 500, 1000, la sivyo msimlete mgonjwa wenu. Hao ni watumishi wa mshahara. Maandiko inasema tumepewa bure, tupeane bure. Hata wewe unayenisikiza leo, Jirani yako akitaka umuombee, wacha kuweka inaitwaje, admission fee, ondoa. Ni sawa sawa? Wewe omba na Yesu atate. Haleluya!
Amina.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Kama hutaki kuimba naongea na Yesu sasa sasa hivi. Kama hutaki kuimba naongea na Yesu. Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, sidaiwi tena.
Nimelipiwa deni, mimi sidaiwi tena, nimelipiwa deni, sidaiwi tena. Haya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nasikia kuwapenda tu leo, ibada iko na nguvu sana na ninaona upendo tu. Haleluya! Situwe namna hii kila siku jamani.
Amina. Yes.
Haya, uliza swali lako, mimi nimemaliza. Karibu, kama ni changizo itakuwa vizuri, kama ni swali sawa, twende. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nataka kuchangia ujumbe huu wa Roho basi, yaani ingiane na hii.
Amina, amina. Karibu tu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekunywa maji ya mvua, sauti inapotea.
Haya, twende, twende.
Amina. Kuna pale mahali nafanya kazi, nimekutana na hawa watu ambao wako kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wako kwa Illuminati, na baadhi yao nimehojiana na wao, na vile mtumishi amesema kuna baraka hazina nini, hazina amani. Sasa kuna mmoja wapo alikuwa akija pale kazini na aliniambia tu, mimi nimefanya Bible study, lakini niliamua kufanya nini? Kumwabudu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kumhoji. Sasa ikawa yule dereva wake alikuwa ni mtu hapa hapa Mombasa, tukawa tuna wepesi wa kuongea juu yule asikii Kiswahili.
Ndio.
Akawa anatuambia shukuruni Mungu, mnafanya kazi mnapata kile kidogo mnachokipata, shukuruni Mungu kwa sababu wana pesa ni mamilionea, lakini haezi kula chakula cha kawaida kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Yes.
Akasema walifanya pati, aliitwa pati huku Nyali na marafiki zake. Meza imeandaliwa kila kitu, pombe za kila aina, vyakula vya kila aina, lakini anawaambia hakuna hata kimoja anaweza kula pale.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unajua hapo, jiulize anakula nini huyu? Bwana Yesu asifiwe. Maybe anakula nyama za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kasikia mwingine alikuwa anakula, yeye kazi yake ni kula mavi ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ndio chakula chake, na wakati anapoendelea kula kile chakula, pesa zinafanya nini? Zinazidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hizi ni pesa, ni baraka ambazo hazina amani katika maisha yako.
Amen.
Na ukishaingia pale, kwanza agano la kwanza, ukishaingia hakuna kurudi nyuma, hakuna kurudi nyuma.
Hakuna. Yes.
Na ile pesa huwezi saidia hata mzazi wako, huwezi saidia mtu yoyote. Ni kama unakubali kusaidiwa na mimi, tuende nikupeleke na wewe ujiunge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nikikupatia zangu, kwa sababu labda mtu anakula nyama za wanadamu ama anaenda kulala na maiti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Wafikiri huyo mtu atakupatia pesa yake kweli?
Hata
Amegharamika. Kwa hivyo hawezi kukupatia, atakwambia twende nikuonye na wewe ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pale kuna maagano tofauti tofauti, nategemea unaingia upande gani.
Amen. Ehe.
Sasa unaweza kupelekwa, hakuna shida. Kama kuna mwingine namuona kwa mitandao anasema hakuna kutoa kafara ya mwanadamu, sijui na anaonyesha mbuzi, lakini usiwahi danganyika mpendwa. Pale ukifika lazima kitu ya kwanza utoe mzazi wako, Baada ya hapo uanze kutoa hawa nao. Na kama hutaki kutoa kafara, unataka kubaka utoke pale, unaenda wewe mwenyewe. Ndiposa mtumishi, unaona vijana wengi wanafariki. Kwa sababu anaingia anaona, hey, nimtolee mzazi wangu, mimi siwezi, anataka kutoka. Wakati anapotaka kutoka, anafanya ni yeye mwenyewe ndo anachukuliwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuangalie sana hao vijana wetu hao.
Tamaa.
Tamaa. Mimi nimekuwa na mtoto wangu, yaani hiyo tamaa imemwingia, anaambia mpaka wenzake anataka kuingia Illuminati. Unaona? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na amenipitisha changamoto sana, na bado ninazidi kumwombea.
Yesu atamtetea.
Kwa hivyo tusimame, msione eti ni mambo mtumishi anaongea anasema hawa majenzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko nao nyumbani, anaongea wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akiingia hapo, sio mzazi ndio unaanza kutolewa kwanza.
Mzazi
Wewe. Lakini sasa sisi kwa sababu tumesimama na Yesu, Bwana anatupigania, anatutetea na watakataliwa huko, kwa sababu damu zetu si za huko.
Yes. Amina.
Kwa hivyo tujitie nguvu katika Bwana. Hawa vijana tuwaendelee kuwashauri. Na hata angalia mtoto wako wale marafiki anajiunga nao ni marafiki wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tusimame na Yesu, tuzidi kuwaombea hata hao vijana wetu, tusije tukaingia huko.
Haleluya.
Amina. Baraka.
Makofi mazuri. Patie mama Tuki maiki pale nyuma. Atuambie kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Nawasalimu katika jina la Asubuhi ya leo nimeokoka, Kristo ni Bwana.
Amina.
Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya ibada au mafundisho ya mchana wa leo. Kama wewe ni mzazi, hakika uchukue lako. Iwapo uko na watoto wa rika hiyo ya majina majenzi, tuzidi kuendelea kuwashauri zaidi na kuwaombea na kuwapenda. Tusiwatenge mbali kwa kuwa wameingia katika huo ujana au mvuto wa dunia unaoimbisha. Tuzidi kuwapenda vile walivyo na tuwaeke karibu. Ukimweka mtoto wa aina hiyo karibu na wewe, kuna mambo utajua katika sirini au katika fiche, na utafanikiwa pia kujua aina ya marafiki anaotembea nao, ukaanza kumnasua mapema kabla aingie deeply, ujikute wazazi au watoto wengine kukuwa affected. Na Mungu awabariki tu sana.
Amina. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri kwa Kristo. Tena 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 tena. Haya, tuchukue mwingine. Karibu Rua, patieni mic. Sema ni changizo ama ni swali, itatusaidia.
Hii ni changizo.
Haya, sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuchangia kwa ujumbe huu wa kutoa sadaka za watoto wazaliwa wa kwanza.
So, toka hapa, toka uje hapa. Ehe.
Kuna jambo limetajwa katika kitabu cha Mika 6 mstari wa 7. Kwa hivyo hii inadhihirisha wazi kwamba ni mambo yamekuwa yakitendeka.
Ndio.
Watu wanawatoa wazaliwa wao wa kwanza kuwa kama dhabihu ili aweze kupata kile anachotaka. Na wengi walikuwa katika kutoa kwao hivi, si ati kwamba eti wanamtolea Mungu, lakini wanatoa kwa miungu ili wapate kuweza kubakia pale.
Ndio.
Sasa mstari wa hii ni Mika 6 mstari wa 7 inasema hivi: Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Inauliza hivyo. Kwa hiyo hii inadhihirisha wazi kwamba waliokuwa wakitaka kubaki mamlakani walitaka sana, kulikuwa kuna hiyo kwamba wawatoe watoto wao. Kwa hivyo inachaguliwa kama wewe ndio mzaliwa wa kwanza, sasa unachukuliwa, unateketezwa motoni, unapitishwa kwa moto. Hivyo ndo wamekuwa wakifanya, ambapo hili si jambo zuri.
Yes.
Amen.
Amina. Na tumefundishana ni kwamba wamekopi kwa Mungu kumwambia Ibrahimu.
Lakini Ibrahimu hakufikia kumtoa Isaka, alipewa mnyama ambaye mnyama yule ni Yesu, ndiyo damu iliyokuwa inahitajika. Sawa? Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, twende furaha, furaha, furaha. Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, twende furaha, furaha, furaha. Twende sote juu nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, nyumba ya Baba, twende sote juu nyumba ya Baba, twende furaha, furaha, kwenye furaha, kwenye amani, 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 kwenye amani, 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 kwenye upendo, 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 kwenye upendo, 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 kwenye baraka, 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 kwenye baraka, baraka, baraka. Amina. Mwingine, karibu, karibu Yosefu, karibu Yosefu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Ni changizo nitachangia kidogo.
Yes.
Na niko hapa kwa hali hii ya kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mchungaji ametufundisha kupitia hapa kuhusu wafalme, jinsi walivyokuwa wanatoa watoto wao makafara, na ni ukweli.
Yes.
Ikiwa ilikuwa hivyo, hawa ni watu ambao walikuwa wako juu.
Yes.
Je, waliyekuwa wako chini walifanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni mambo yanahusiana na uchawi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambao leo hata unaposikia wachungaji wengi wakiyaita madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya yalikuwa ni mambo ya kifamilia na waliyekuwa ni wazazi wetu ama mababu zetu, kuna njia walikuwa wanapata.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sadaka walikuwa wanatoa, na sadaka hii ilikuwa ni agano.
Yes.
Ni mambo ambayo yalikuwa yanahusiana na kiuchawi, si mambo ya kiungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na mambo haya yamesumbua mpaka leo.
Yes.
Ijapokuwa wakati tuko leo mambo yamechange ama mambo yamebadilika. Hata Yesu alisema hizo siku za mwisho mambo yatakuwa tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Ndiyo. Amen.
Ikiwa ni mzee wa ngoma mahali, watu tunawaita mababu, ni wakati anataka kumpokeza mwanawe uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchawi ulikuwa upewi kila mtu.
Ndiyo.
Kuna mtu ambaye alikuwa anaangaliwa ama yuko karibu sana na yule babu, kama alikuwa ni mganga, kuna mambo alikuwa anafanya kwa huyo mtoto, anampatia huo urithi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa sasa watoto wameovertake hilo jambo. Sahihi hakuna mambo ya kuwa kuna mtu ambao ni babu ama baba, mtoto anaweza enda akamwambia leo baba, nataka kufanya hivi. Hapana. Elimu imekuwa ndio kila kitu kwa watoto wetu, na mtoto anaweza kufanya kila kitu anataka, maana wamepewa uhuru wao. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anaweza kuingia kwa ushirikina bila baba kujua, bila babu kujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Ndivyo mambo yamebadilika, na hivi ndivyo imekuwa watoto ama vijana wameitwa hii lugha ambayo sahihi, mambo imechange.
Ndiyo.
Mtoto amekuwa Gen Z, mtoto amekuwa ni tajiri, mtoto mdogo sana, watu wanashangaa imekuwaje.
Nashangaa.
Mtoto amekuwa mchawi, ako na miaka 10. Mtoto anaroga, ana miaka 20.
Haleluya.
Mtoto ameua, hata watu wanashangaa ni mambo gani? Mambo yamechange.
Ndiyo.
Kwa hivyo wazee tumebaki nyuma, watoto wakatangulia, na hayo ni mambo yako katika maandiko. Kwa hivyo ni siku za mwisho na ni lazima mambo yabadilike.
Haleluya.
Kwa hivyo letu watumishi ama tunapojua hizi Ni tuzidi kuombea watoto wetu sana sana sana. Sina mengine, yangu ni hayo, na ubarikiwe sana.
Amina, amina, amina. Unajua hata kile nimewaambia katika yale mazungumzo ya kwamba mtoto anamuita mamake demu, wewe buda mwambie demu wako, hizo ni uchawi tu, si sawa? Ni maneno ya kinywa na ni uchawi. Hata wewe buda mwambie demu wako bwana, simletee, mwambie demu wako, mletee mimi nitamvuruga. Hizo ni maneno za kichawi. Haleluya. Nafikiri tuko sawa, tuko sawa. Inasema hivi, mara nyingi sisi tuliookoka tu focus ama kuconcentrate na uponyaji na kujiponya roho zetu, lakini mara nyingi tusiwe tunataka kuprove point ama kuonyesha watu ya kwamba tumeokoka. Mara nyingi ukiwa na watu, jaribu kutaka kuokoa roho zao, lakini usitaki kuwaonyesha kwamba wewe umeokoka sana. Nikawapa mfano, ni sawa na kuumwa na nyoka. Umeumwa na nyoka, badala ya kutafuta jinsi utakavyopona, wewe unamfukuza nyoka. Huu muda unaofukuza nyoka, sumu inapanda, ambapo ukifika kumuua yule nyoka, na wewe nawe sumu imepanda imekuua. Ninasema nini? Wakati umesengenywa na umesikia umesengenywa, usitake kuunda njama ya kumlipiza kumsengenya yule ama kumpigia kelele. Tafuta kumwambia Yesu, itulize roho yangu, niwe na amani ya kwako. Haleluya. Lakini na wewe usitake kwamba amenisengenya na mimi nitamsengenya. Sumu inapanda hiyo, hiyo ni sumu inapanda. Ukiuma na nyoka saa hii ufukuze nyoka mpaka kule kwa mwa kule dukani, si sumu inapanda? Si afadhali ungetafuta jinsi ya kupona ukapona? Lakini wewe watu unataka kumuua nyoka, uonyeshe watu kwamba umemuua. Ukimaliza kumuua, sumu nayo imepanda na wewe umekufa. Haleluya. Kwa hivyo sana sana tuangalie kupona kuliko kuonyesha watu kwamba tumeokoka vipi na tumefika viwango gani. Simama kwa miguu yako, twende nyumbani mapema.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nasema asante. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Chezea Yesu tu kwa upole, maana anaweza na anastahili. Nimeomba mengi, umenijibu moja, etutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine bado, ila natambua thamani ya ili moja ulilonitenda. Wale wengine tena mimi sijui, ila nachojua kwangu umetenda. Mengine sijui, ila hili Bwana nimejua umenitendea. Mimi ni Msamaria tu, mtu wa makabila mengine, wala sikustahili haya ulionitendea. Wengine sijui wanaona nini, ila mimi Bwana ninauona wema wa ajabu.
Kwenye ukoma tulikuwapo, na neno lako alikufanya makosa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Wenye dhambi tulikuwa wengi, na damu yako ikanitakasa. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu
kwako tu zako.
na heshima
Simama tumrejeshe Yesu utukufu jameni. Umenitenda wema, umenitendea wema
Utukufu
kwako tu zako tu.
na heshima
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema
Utukufu
kwako tu
na heshima
zako tu. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema
Utukufu
kwako tu
na heshima
zako tu. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema mkuu. Chezea Yesu tu namna hiyo. Ni Yesu tu ndo ametenda, sio kwa nguvu zetu. Kwako tu,
na heshima
zako tu. Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema mkuu.
Utukufu
Kwako tu, zako tu.
na heshima
Umenitenda wema, umenitenda wema, umenitendea wema mkuu. Barikiweni sana na Yesu. Amina. Haya vijana, sawa, mshamaliza, mnaenda.
Pigia Yesu Kristo makofi.